Ambapo hapa Mwalimu Chaka wa Musa mchungaji akajenga swali. Swali alilipata kupitia hii tasrifu ya uongo. Leo nisikilize vizuri ili ugundue kwamba swarfa iliyopitiwa pale sio sahihi. Shekhe alisema hivi,
Allahu aslul kalima aliha. Tunaelewana vizuri?
tasrifu hii wrong,
Fazida fi awwalihi al litafkhimi watta'dhimi fasara al ilahu.
haliwi al-ilahu, haliwi hivyo. Andika hapo mwenyewe tayari ushaanza kuthibitisha eh?
Fazida fi awwalihi al litafkhimi watta'dhimi fasara al ilahu.
Aliha ukiongeza al haiwi al-ilahu, itakuwa al-aliha. Lakini hebu tuangalie tasrifu ya sawasawa ya wanazuoni wa lugha. Wanasema Allahu aslul kalima al-ilahu wal-ilahu mushtaqun min fi'lin thulathiyin mujarradin, kwamba Allah asli yake ni neno al-ilahu, na ilo neno al-ilahu ndo limetoholewa kutoka kwenye kitendo hicho kilichojengwa na herufi tatu za asili bila ziada. Sasa tunarudi kwenye al-ilahu. Hii al-ilahu hudhifat alhamzatu biadami ihtiyajiha, ikaondolewa hamza kwa kule kutohitajika kwake. Kwa ukiondoa hamza na ile alifu yake inaondoka, itabakia allahu, kwa maana Allahu. Thumma udghimat lam fi lami thania, kisha hii lamu ya mwanzo ikatiwa kwenye lamu ya pili, ikajengewa tashdidi kwa kusomeka lamu hiyo moja, ikawa Allahu. Haiwi Allahu, itakuwa Allahu. Ni alif lam moja yenye tashdid na madda na he, itakuwa Allahu. Sasa hapa ndiyo thumma zidat fihi lamu taarifi litakhsisi wa ta'dhimi, yaani sasa hapo ndo pakatiwa ile lamu ya taarifu ya kuonyesha kwamba ili jina ni maarifa, ni ismu la alam kama ilivyokuja kwa wanachuoni. Ndo hapo ikasomeka sasa Allahu, kwa maana alif ambayo ni hamza, kisha lamu ya taarifu, alafu ile lamu yenye tashdid na madda, alafu na he, ndo itakuwa Allahu. Hiyo ndo tasrifu iliyokuwa ya kweli kabisa.